Bwana unaweza, sisi bila wewe hatuwezi. Najiachilia tu mikononi mwako, tusaidie. Sisi ni kazi ya mikono yako. Asante kwa hapa tumefika, ni wewe ni Ebeneza, na mahali tunaenda wewe ni Ebeneza. Na Bwana tunakuamini kwa kila jambo kwamba wewe ni Ebeneza. Katika jina la Yesu Kristo Mfalme tunaomba na kuamini. Amen. Yes. Sisi tupigie praise team makofi kwa neema ya Bwana. Amen. Hey, you look smart. Yeah, mmekaa malaika. Amen. Praise be to God. Kaeni chini. Actually mmekaa malaika. Hivyo ningeomba ya kwamba siku moja tukutane huko mbinguni mkuu hivyo. Kusio mmoja atakayepotea katika jina la Yesu Kristo. Praise be to God. Praise be to God. Yes, usalimie rafiki yako mwambie karibu sana mheshimiwa mahali hapa. Wewe ndio mheshimiwa. Amen. Yeah. Many people they recognize watu ambaye wako na pesa na magari na mashamba na majina, but sisi katika ufalme tunarecogniziwa kwa maana tumempokea Yesu kama mwokozi wa maisha yetu. Praise be to God. Si uambie wewe mwingine, wewe ni mheshimiwa. Amen. Praise be to God. Unaweza kuwa hutoi chochote, lakini in the realm of spirit wewe ni mheshimiwa. Praise be to God. Yes, nimekaa sana bila kusimama hapa, nami na kaga chini nisikie wengine. Praise be to God. Na wakati unakaa chini kusikia wengine, hata wewe siku moja utajikuta mahali hapa. Praise be to God. Hapa si mambo kuwa mimi ni mzuri sana, it is by the grace of God. Praise be to God. Tunaposimama hapa ni neema tu ya Bwana. Katikati ya hayo, mimi naitwa Gakio na Yesu Kristo ni Bwana, na nimeoa, niko na bibi moja na watoto wawili ambao wanajulikana mbinguni na sina wengine katika nchi zile zingine. Nimeenda huko mbalimbali, na hapa niko tu na bibi moja. Let me recognize my wife, my honey and my sweet. Hallelujah. Yeah. Mrs. Gakio. Yes, that's my wife. Karibu, karibu, karibu. Kuja. Karibu sana. This is my wife. Venye mnaniona hivi ni yeye. Praise be to God. Kuna wakati nilikuwa najiangalia kwa picha naona ni kama sio mimi. Kuoa ni kitu ya maana sana. Kuoa ni kitu ya maana. Siwasalimie my dear. Yes.
Bwana asifiwe. Praise God Church. I'm glad this afternoon nimeokoka, naitwa Mary Gakio. Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe. Mtu akiwa hapa, ai, lakini Mungu ni mwema. I'm glad to be back in the house of the Lord because nimekaa bila kukua hapa for 3 good months, but now I'm back. Praise God. Nimeona maajabu ya Mungu ambayo siwezi kueleza hata mimi kwa sababu ni mkono wake. Amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu. Kwanza ningeshukuru my husband. He has been there for us. He has been very supportive, caring and loving. Bwana asifiwe. May God bless you so much. The other thanksgiving to my pastor, to my mom. You've been there for me, for encouraging me with good words. May God bless you so much. For those who prayed for me, may God bless you. Kwa sababu mahali nilikuwa singeweza kujiombea mimi mwenyewe, lakini maombi yenu ilinisimamisha. Bwana awabariki na wafanyie mema. Wenye wote mmekuja kwetu nyumbani, pia sitawasahau. Mungu awabariki na aendelee kuwafanyia mema, kwa sababu yeye ni yeye hujibu maombi yenye huwa mtu anaombea kwa siri, yeye hujibu kwa wazi.
Mungu si awabariki. Mumepokea salamu zangu? Hata mimi nimefurahi. I'm glad. Nitaimba tu wimbo moja, lakini ni stanza moja ya kushukuru Mungu kwa sababu ya matendo yake ambayo amenitendea. Gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesũ nĩho ndehaga mateta na mabata makwa ngeitũrũra. Amu ndũnogagio nĩ niĩ ona ingĩgwĩta norimũ, nĩũhiũhaga ũkanjĩtĩka na ũũgĩ. Rĩrĩa ndumanĩirwo mbara-inĩ ya mũtũrĩre ũyũ, ndoka gwaku nĩũnũmbũyagia. Ironda ũkoha na ũgakĩrĩrĩria kũhe thayũ, ngiuma hau ũhonetie guothe guothe. Tarora, tarora, ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora, tarora, nĩũhonagia ngoro yakwa mũthenya, nĩũhonagia ngoro yakwa mũthenya. Ndingĩriganĩrwo kũrĩa we niĩ wandutire, korakorwo ndatũra gwaku Baba. Kaivari gwaku nĩkuo ngũtũra ũhonokio ũyũ, tondũ nĩ wakuire mehia mothe. Tarora, tarora, ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora, tarora, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Tarora, tarora, ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora, tarora, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Simubarikiwe.
Sana. Yes, asante sana my dear. God bless you. Na nafurahi sana kuwa na bibi. Kuna wakati nilikuwa najiuliza kama naweza pata bibi na nitapata wapi. Lakini kwa neema ya Bwana kuingia katika ufalme wa Mungu, kweli ni huyo nilimpata katika mission, nikuwa tu nahubiri Injili, nikaona sitatoka hivyo, wacha angalau Mungu anipatie mmoja, na akanipatia ndio huyo Malkia, my wife, my honey, and I love him by the name of Jesus Christ. Praise be to God. Unajua ni vizuri kumpatia bibi yako maua every time. Hawa wanawake usipomuonyesha upendo anajisikiaga akiwa chini sana. So because why I say that, because he's my wife. Praise be to God. I think Brother Joshua kwa hapo. Thank you. God bless. Kuna kitu nataka uone hapa where I came from. Praise be to God. I don't know how many people they understand the English. I want you to look at here where I came from. Look at here. I think everybody they see this car in this naitwaje? God bless you. Hii ndio ilikuwa gari yetu. That's our car ambayo tulikuwa tunabeba nayo machine. Kwa hivyo tumetoka mbali. Sijui kama inaweza zoom. Inaitwa ku asante sana. That's our friend of mine. Ni kondoo zilikuwa mzuri sana. Na mpaka wa leo zimesimama kwa neema ya Bwana. Praise be to God. Unaniona hapo? Tumetoka mbali. Hiyo ndio ilikuwa gari ya restoration ambayo ilikuwa inabeba vyombo. Praise be to God. Tunapeleka kwa mchungaji. So tumetoka mbali. Ndio huyo mimi tulikuwa tunaenda Mashakaya kule kwa kina mam.
Kwa tumejitayarisha. I know you remember. Yes, God bless you. Na that's all the brothers. We work together, we preach together. Mnaona Brother Gatura hapo, Brother Jenga, ndugu yangu Bogwa. God bless you. Na mwingine anaitwa Papa Kanyere. Everyone, we preach together. Tumetoka mbali. Ukituona hapa ni kazi tumefanyiwa na Bwana. Praise to God. Hebu weka ingine. Kuna ingine hapa. Tumetoka mbali. Tumetoka mbali kwa neema ya Bwana. Ili niingie katika maandiko ambayo Mungu ameniongoza naye. Angalia ingine, hebu simu hiyo. Santi, mnaona Pastor John? Pastor John. Si unajiona mahali huko? Jaga. Tumetoka mbali, ni neema ya Bwana. Na saa hiyo tulikuwa tunahubiri Injili kwa neema ya Bwana. Unaona Jaga akiwa na tai? Ni kazi tumefanya. Tumefanyiwa kazi na Mungu. Pastor John ndio huyo, our sister Modhoni ndio huyo, Sam akiwa amenyolewa. Ndio huyo Gatura. Some of the sisters, our brothers, we work together, we preach together. Tulikuwa tunaendelezea Injili. Tumetoka mbali. I know when you see that, hatukuwa, hii sio kanisa ingine, hii ni kanisa hii. Praise be to God. Ni hii kanisa. Na hatukuwa na mchungaji mwingine, tulikuwa na huyu mchungaji. Praise be to God. Tumetoka mbali. When I see that, naona nimetoka mbali sana. Hata kupewa bibi, nimeona ni neema ya Bwana. Praise to God. Kwa hivyo when you see that, ujue ya kwamba tumetoka mbali. I know, Pastor, I have sent you this picture in your phone and I knew you have looked at. Praise be to God. Ni kwa neema tu, ni kizungu naongeza pole pole. Kwa neema. So God bless you. Hivyo nilikuwa nataka mjue tumetoka mbali na tunaenda mbali kwa neema ya Bwana. Kwa hivyo wale wageni wamekuja, wale ambao walijoin kanisa, ya kwamba tumesimama hapa si ati ni mtu ambaye ameitwa mchungaji mwingine ameitwa kwa kanisa ingine. Hapana, hapana. Hii hapa ndio tumekulia kwa neema ya Bwana. Praise to God. Kwa hivyo namshukuru Bwana kwa neema yake. Tumekuwa tukiongozwa na hii neno, Bwana ndiye mchungaji wangu. Praise be to God. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. I love that. Sitapungukiwa na kitu chochote. Lakini nikiwa katika hii maandiko, like my pastor ambaye amekuwa akisema ya kwamba amekuwa akitrace, niseme kutrace, praise to God, kutafuta. Nami katikati ya hao nimekuwa nikitafuta what is the meaning, kabla sisi hatujakuwa wachungaji, nani alikuwa mchungaji? Nani, sorry, nani alikuwa kondoo kabla sisi hatujakuwa kondoo? In the book of kitabu cha Ufunuo 5 mstari wake wa 6. Ufunuo, kuguũrĩrio. Praise to God. Huyu sasa, he is the one who starts. Praise be to God. Sisi kabla hatujafanyika kuwa kondoo, Kristo mwenyewe akuwa mbinguni hata kabla sijazaliwa. Praise be to God. So inasema ya kwamba nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama. Alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenyewe pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Let me continue. I think wende mpaka 7 8. Yes, Akaja, eda 8 8. Yeah, that's good. Hata alipokitoa kile kitabu, wenye uhai wane na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo. Mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi Ya watakatifu. Praise be to God. Kabla sisi hatujafanyika kondoo, kabla mimi Gakio sijafanyika kuwa kondoo, Yesu Kristo, he is the one become what? Eh? Eh? Praise be to God. Yeye alifanyika kuwa kondoo. And I searched this one. Hata nikaingia kwa Google, nikaingia nikaona India wachungaji walikuwa wale walikuwa na wanachunga kondoo, walikuwa wanaenda mbali sana kuchunga kondoo zao. Nikaona pia nikaingia nikiwa nina Google, nikaona I think ni Russia, wale walikuwa wanachunga kondoo, wengine wao walikuwa na horses au farasi wakichunga kondoo. What I'm trying to say, nataka kusema ya kwamba we have a big shepherd in our life. He is Jesus Christ. Praise be to God. Yesu Kristo yeye mwenyewe alifanyika kuwa mchungaji. By the way, let me tell you, even I see this, nikaanza kukumbuka wakati Maria na Yusufu walipokuwa wanatafuta nyumba ya wageni ili ya kwamba wasaidike kibe juu ya mtoto ambaye alikuwa anazaliwa Kristo. Biblia inasema ya kwamba mahali walipata ni katika zizi. Praise be to God. Zizi la ng'ombe au zizi la kondoo. Na the first one who know that Jesus Christ was born ni wachungaji. Praise be to God. Ni wachungaji. Si unaona hiyo ni kitu ya maana sana. Wachungaji ndio wa kwanza kujua kwamba Kristo amezaliwa. Na hawa wachungaji, they carry the staff. Walikuwa wamebeba staff ile pasa alikuwa na onyeshana mahali hapa. And I look at, nikatembea zaidi kwa neema in that word, nikaingia katika kitabu cha Ezekieli. Ezekieli 34. 34 verse 15. Ezekiel 34 verse 15, my brother. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit of God. 15. Sikia, mimi mwenyewe nitawalisha kondoo. Who say that? Who say that? God. Stefan, thank you my brother. Stefan ni Mungu. Mimi mwenyewe nitalisha kondoo. Nasema ya kwamba zangu nami nitawalaza, asema Bwana Mungu. Praise be to God. Nitawaweka mahali pazuri. Nitawaweka mahali ambao watasikia they refresh. Let me use that word if there is. Praise be to God. Mahali ambapo watasikia kwamba wamekaa mahali patulivu. Praise be to God. Pasa anasema mahali ambapo kuna majani mabichi, kuna mto mtulivu. Praise be to God. Hebu endelea, continue. Endelea. Nami nitawatafuta waliopotea. Kuna kondoo huwa zinapotea. Praise be to God. Kuna kondoo, Pastor John, huwa zinapotea. Nami nitawatafuta waliopotea, nitawarudisha waliofukuzwa, nitawafunga waliovunjika, nitawatia nguvu wagonjwa, nao wanono na wenye nguvu nitawaharibu, nitawalisha hukumu. Praise be to God. So what I'm trying to say that huyu ni Mungu anasema ya kwamba atatafuta kondoo zilizopotea. And you see, unakuta in the sikai sana. Unakuta neno inasema kwamba kitabu, kabla sijaendelea, unakuta Biblia inasema kitabu cha Matthew 18 verse 12 nasema ya kwamba huyu Kristo alienda kutafuta kondoo, akaacha ngapi? 99, akaenda kutafuta moja. And Ilikuwa imepotea. Praise be to God. Ambayo ilikuwa imepotea. So why that hiyo neno ambayo ya kwamba Ezekieli hata yeye alifunuliwa hiyo maneno. Praise be to God. Ya kwamba Mungu ataenda kutafuta kondoo zilizopotea. Hebu rudi hiyo. Hiyo sitaki tuondoke. Rudi, asanti, kwa maana pia tunaweza kuendelea kujua sisi ni kondoo. Ambia huo mwingine, wewe ni kondoo, ukatae usikatae. Mwambie hivyo, wewe ni kondoo. Unajua ukienda kwa wahawa hawa wengine wanasema ya kwamba wewe unatutukana. The devil bring a bad mind to the people. When you call somebody kondoo, anaona ni kama unamtukana. But us, katika tukua malisho ya Mungu, we are a sheep. Praise be to God. We are a sheep. Either we like it or not, we are a sheep. And I came to realize the sheep, they must submit his the work. Praise be to God. The sheep must submit. Lazima ikubali kusubmit. Na to submit, it to submit chini ya mchungaji. Siuandike hiyo kama mnaandikaga. Submit. Hey. Praise be to God. Ni neema tu. Hapana, ni kutengenezwa, tunatengenezwa, tujafika. Inasema ya kwamba endelea ndugu yangu. Thank you. Na kwa habari zenu enyi kundi langu, Bwana Mungu asema hivi, tazama na hukumu kati ya mnyama na nyama, kondoo waume na mbuzi waume. Have you get the, umesikia hii neno? Nitafanya nini? Nitahukumu. So I continue, endelea. Je, I think sijui hii ni je, mwaona ya kuwa ni neno dogo inyi kulishwa malisho mema? Mnaona ni kama neno dogo sana, mnaona ni kama gumu sana, ya kwamba nyinyi kulishwa malisho mema, lazima mulishwe katika malisho mema. Praise be to God. Malisho mema, na ni Mungu anasema atawalisha, atatulisha sisi kwa neema yake. Anasema ya kwamba hata mkawa hamna budi kuyakanyanga kwa miguu yenu yaliyosalia, na kwa mmekunywa maji yaliyo safi, nanyi hamna budi kuyatibua miguu yaliyobaki. Praise be to God. Continue. Na kwa habari za kondoo zangu wanaokula, unajua huko nje kuna watu wanakulaga kondoo. By the way, let me tell you, kwa maana ninakuoga kwa ground. Kondoo, unakuta kondoo zingine zinakula nylon kwa takataka. Hata wewe mwenyewe unaona hii kondoo imejiharibu, kwa maana inakula makaratasi, nyama yake inaharibika, so inakuwa na minyoo mingi sana. Yes, kwa maana hiyo aya, have you understood? Kwani hamtembeagi? We are in this Kenya, we are not the heaven. Yes, tuko katika huu ulimwengu. Unatembea unaona kondoo zingine ziko kwa takataka zinakula makaratasi na nylon. Hata wewe mwenyewe unajiuliza, mwenye hii kondoo, hizi kondoo ako wapi? Like my pastor was saying here, zamani kulikuwa na hizo mbuzi, hata zingine zinajipeleka tu hata bila mchungaji. Zingine zinajipeleka huko donyo, unakuta kwamba na zinajirudisha. Lakini unakuta zile vitu zinakula ni vitu baya sana. Lakini tukuwa chini ya mchungaji Kristo Yesu, hatutakula makaratasi, hatutakula takataka, hatutaingia mahali ambapo ni pachafu. And because why he say this, ya kwamba mtakunywa maji safi.
Praise be to God. Mtakunywa maji safi. Hakwani mnaona ni jambo gumu aje mimi kuwalisha? I love that word. Kunaona ni kazi gumu aje? To your mind, to your spirit, mnaona ni kama jambo gumu sana Mungu kuwalisha. Sio jambo gumu, ni jambo rahisi. Anasema kwamba mimi ndiye mchungaji na hata kubali tupotee, hata kubali tukae kama zile kondoo za kujiachilia kwenda kukula bila mchungaji. And because why he say this, kuna kondoo, kuna wachungaji wanakula kondoo. Okay, unaweza kosa haukuliwi, lakini ukute ya kwamba pesa zako zinakuliwa. Yes, we have it. And you shall see in the Bible here. We have it. Pesa zako zinakuliwa, unadanganywa kuna mafuta, unadanganywa kuna mchanga, unadanganywa ununue chumvi, unadanganywa nunua kifagio. Hawa ni wachungaji wa kula kondoo, hawana haja na wewe. And because why Jesus said, anasema kwamba kondoo zinaposikia mgeni zinafanya nini? Zinatoroka. Sasa hizi kondoo zilipotea, zingine hazina mchungaji ambaye ni Yesu Kristo. Na ndiposa naambia Mungu, hawa ambao wameokoka, labda kuwe na mmoja atakayepotea, hawa nimekuletea. Alikuwa anaambia Mungu hivyo Yesu Kristo. So inasema ya kwamba zangu wao wanakula hayo mlio ya kanyaga benderea. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu awaambia hivi, tazama mimi nitahukumu kati ya wanyama walionona na wanyama waliokonda. Kuna wanyama walionona na waliokonda. Ambia huyu mwingine, kuna wanyama walionona na waliokonda. Yes. Kunao. Endelea. Kwa kuwa mmesukuma kwa ubavu na kwa mabega na kuwapiga wenye maradhi kwa pembe zenu hata mkawatawanya, bali sikia, mmewatawanya zile kondoo. Just continue my brother. Bas, na unakimbia. Who is that in the media? Just why do you rush? Why? You don't have to rush. Just relax. Kwa neema ya Bwana, Mungu akupatie neema. Don't go fast. Si ulisikia hapa tuliambiwa kwamba Mungu ndio anaweza kuwa na ile fast, kwa maana sisi hatujui fast, ndio? Kukimbia sana. Basi mimi nitaliokoa kundi langu, wala hawatakuwa mateka tena, nami nitahukumu kati ya mnyama na mnyama. Kwa hivyo huyu Mungu mwenyewe atawaokoa waliopotea. Praise be to God. Atawaokoa, na kuwaokoa kwake ni ya kwamba warudishe waliopotea. Na sisi ambayo tuko hapa tukuwa kondoo, we must submit the work of God. Praise be to God. We must submit, and we might assignment. We must sio tu kusubmit at assignment. Like pastor, he sent me somewhere to go to preach the word of God. I must submit because I have the assignment. Praise be to God. Na assignment nimetumwa. Enda ufanye hii kazi. Like how Pastor Anna and Pastor Mercy, where the pastor they said them, akawaambia kwamba endeni mhubiri. That's called assignment. And they submit the authority. Praise be to God. And this authority comes from Jesus Christ through our pastor. Praise be to God. Kwa mimi siwezi jituma. Kondoo ukiona inajituma, hiyo itararuliwa. Itakufa hapo hapo. Haitabakia. Lakini kondoo ambayo imesubmit na imekubali kusikia agano, Na mahusiano ya mchungaji haiwezi potea. Haiwezi potea. Praise be to God. Biblia inasema kwamba najua hiyo ni neno kubwa. Let me go to the Matthew 25 verse 34. Usikie sasa hapa. Huyu bado ni Kristo. Matthew 25 verse 34, my brother. Hallelujah. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, murithi ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Continue. I think umeenda that 4 ya kwamba kwa maana nilikuwa na njaa. Hebu rudi, hebu I need, my brother, unaenda haraka sana. Ninaona unaenda kwa na hebu rudi. Hiyo neno tu ndio imesema kwamba atapagua kondoo? Atapagua kondoo na mbuzi. Kondoo zitakuwa katika mkono wake. It is that this same the word. Sijapotea. Sijapotea. The book of ni hii tu. If I'm not wrong, Matthew 25 verse 34, where Jesus said that time when he, wakati atarudi. Yeah, thank you, Pastor. 33. God bless you. Hebu enda 33. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Ask yourself, who are you? Who am I in the kingdom of God? Wewe ni mbuzi au wewe ni kondoo? Ask yourself. Because Jesus said, servant said, huyu ni mchungaji. Anasema ya kwamba nitapagua. Kwa hivyo kupagua ni kusema nitachagua. Kuna watu mbuzi zimeingia ndani ya kondoo na zinachanganya kondoo. Sijui kama umewahi kuona kondoo ikiwa imebebwa, kondoo haiongeagi. Kitu ingine kondoo hivyo mchungaji alikuwa anasema haiwezi pigana. Actually, I came to realize in the book of Isaiah, kondoo hunyenyekea kabisa, inanyenyekea hata inapokwenda kupelekwa kwa machinjo, kuchinjwa, inanyenyekea na inanyenyekea kwa by the way, kondoo hata wakati inanyolewa manyoya yake haiongeagi, haiongeagi. Na kondoo huingiza joto sana kwa mwili, if you don't know something like that. Kama hujui kitu kama hiyo, huingiza joto sana. Na kondoo hivyo ya kwamba the man of God alikuwa anasema ya kwamba kondoo ina produce vitu mingi sana, hata mafuta ina produce vitu mingi. Mafuta inasaidia mtoto, kondoo inasaidia every. Kwa hivyo hakuna kitu ya kondoo labda inapotea. So jua ya kwamba wewe ni wa maana sana, na katikati kuwa wa maana, you must produce, and to produce you must bear the fruits, and this fruit is to bring the people in the kingdom of God. Praise be to God. Because you are not there to sit. You are not there to entertain. You are not there to look at others they preach. You are not there to speak. You are there because you already you have assignment. When Jesus Christ back, wakati mchungaji atakaporudi akuta haujafanya kazi, sijui where you'll go. Because sisi, Jeremia anasema ya kwamba alikamatwa kama mtu, aliwekwa mateka kama kondoo. Huyu ni Jeremia anasema hivyo, ya kwamba aliwekwa mateka, alikamatwa kama kondoo. It is the time the Nebuchadnezzar aliwakamata watu wote, Akawapeleka Babeli. And that Jeremia anasema ya kwamba sisi ni kondoo. Praise to God. Sisi ni nini? Sisi ni kondoo. Na utajua wewe ni kondoo. Utajua wewe ni nini? Ni kondoo. Sitaki kwa sana in the book of Jeremiah 33 verse 12. Ni kupitia ujue ya kwamba hii neno imefanya kazi. Bwana wa majeshi asema hivi, katika mahali hapa palipo ukiwa hapana mwanadamu wala mnyama, katika miji yake yote yatakuwa makao ya wachungaji wakizilaza kondoo. I love that. Wakizilaza nini? Kondoo. Hakuna mwanadamu, hakuna chochote, but itakuwa zizi la wachungaji wakilaza kondoo. Wakilaza kondoo. So that means huu ni Jeremia anasema hivyo. Na kwa nini Jeremia anasema hivyo? Kwa maana mahali walikuwa waliondoka, kwa maana walikamatwa. And why he said that sisi ni kondoo, na anasema ya kwamba hapa patawekewa wachungaji na kondoo zao. Mchungaji mwema, mchungaji mzuri ni Yesu Kristo ndani ya maisha yetu. Praise be to God. He is a good shepherd. He is our overseer. Praise be to God. Ni mchungaji mzuri. Mchungaji anakuambia njooni kwangu mliolemewa na mizigo mizito, nitawapumzisha. He is a good shepherd. You cannot run away from him. You cannot escape from him. Because why David said, even the time nitaweka kitanda changu katika kuzimu, God is there. Praise be to God. Anasema ya kwamba hata nikiweka kitanda changu katika chini ya bahari, Shepherd is there. Cannot run away from shepherd. You can't. Praise be to God. Jeremiah 50 verse 17. Jeremia aliongea sana kuhusu hizi kondoo pia. Nilikuwa natafuta manabii waliokuwa naongea sana. Niligugu. Hey, hata sijui hata ilikuwa saa ngapi. My wife ananiambia twende tulale. Hapana. Wacha mimi ni gugu hii kitu. Kama mchungaji amesema, wacha kiniingie mahali kinanipeleka. And I thank God because the Holy Spirit helped me for everything. To know even the prophet speak about sheep. Praise be to God. Nasema ya kwamba Israeli ni kondoo. I love that. Israeli ni kondoo aliyetawanywa simba. So that means I don't want to go far, but you have seen that word. Huyu ni Mungu anaongelesha Jeremia, anamwambia Israeli ni kondoo. Huyu Israeli ni nani? Ni mimi na wewe. Praise be to God. Sisi ni kondoo. Na kondoo nimekuambia kazi yake ni kuheshimu mamlaka iliyo juu na kusubmit the work of God, the work of servant. Na hatuwezi potea. Nimekuta katika mahali pale kondoo inapowekwa katika mikono ya mchungaji, wakati inabebangwa inasikiaga vizuri sana. Inasikia ni kama ya kwamba hakuna chochote kinaweza ikuta, hakuna chochote kinaweza hamu, kwa maana iko katika hii inaitwa, si inaitwa arms? Katika hiyo mikono ya mchungaji kondoo inasikia vizuri sana ikiwa imebebwa. And because why you see kondoo ikibebwa inasikiaga vizuri sana. Na nikaona pia hiyo staff na hiyo mchungaji alikuwa anasema rungu, staff comfort me. Praise be to God. Staff comfort me. Na because why I'm saying the book of Ezekiel ya kwamba zile kondoo zilizogonjwa ambazo ziko na old zimepotea, zimekuwa ya kwamba hazijijui.
Holy Spirit of God, servant, atakuja kuziinua, atakuja kuzirejesha, ataziponya. If you are here and you get sick, there is servant can heal you in the name of Jesus Christ. Kuna mchungaji anaweza ponya wewe. Mchungaji anaweza wewe mwenyewe kukuinua ukiwa chini. He is Jesus Christ. Ni Yesu Kristo peke yake. Chungana na hizo kondoo zinakula watu. I mean, wachungaji wanaokula watu huko. Praise be to God. Neno ni la maana na neno ni mzuri sana. Na kuna kitu kizuri kama neno. In the book of Isaiah, ninaangalia masaa, Isaiah 5 verse 17. Isaiah. Ndipo mwana kondoo watakapolisha kama katika malisho yao wenyewe, mahali pao waliowaandaa, walipoachwa ukiwa wageni watakula. That's the word is finished for your life. Huyu ni Isaya anayesema hivi, wanakondoo, and I will read many word here. Umesikia kwamba tutawekwa mahali pazuri. So when wakati nilikuwa naangalia many prophets, the prophet of God, watu watumishi wa Mungu wa zamani, je, walikuwa na relate na kondoo? Walikuwa na relate na huu mwana kondoo? Na kweli we came to realize that sisi kabla hatujafanyika kondoo, Kristo alifanyika kondoo. Kristo alifanyika kondoo. Na tukimaliza the book of John 10, lakazikapu. John 10 verse 1. Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlango katika zizi la kondoo, lakini akiwa penginepo, huyu ni mwivi. Huyu ni mwici. Huyu ni gĩtoi. Praise be to God. Huyu ni mwizi. Huyu ni muuaji, ni mwizi. Na ukiona mwizi yeyote anaingilia kwa dirisha, huyo ni mwizi. Na huwa ise anasema hivi, zizi la kondoo, lakini akiwa penginepo, huyu ni mwivi, naye ni mnyang'anyi, mutunyani. Praise be to God. Mnyang'anyi, mtu wa kunyang'anya watu. Anasema endelea. Aingiae mlangoni ni mchungaji kondoo wa kondoo. Endelea. Bawabu humfungulia huyu na kondoo humsikia sauti yake, naye humuita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Continue. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Ni nini unataka kusikia kingine? You must hear the voice of the servant. Praise be to God. Kabla kondoo zikitoka nje, kondoo hazijipeleki, zinagojea mchungaji, zinamgojea ili yeye aziongoze. Lazima tukubali kuongozwa, lazima tukubali kuongozwa na huyu mchungaji. He was a servant. Yeye ni comforter, anatusaidia, anatuokoa, anatulinda. And because why? Hatuwezi kubali kwenda katika malisho isiyotusaidia. Praise be to God. Yesu Kristo amesema in the book of John I mean Psalms 23 verse Psalms 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Just stop there. Sitapungukiwa. Hautapungukiwa na uga kwako. Hautapungukiwa kazi biashara yako, hautapungukiwa. Hautapungukiwa na neema ya Bwana juu ya maisha yako. Hautapungukiwa na fedha, finance hazita kukupungukia. Praise be to God. Hazitaondoka pesa. Why? Because you trust this servant. Unamwamini huyu mchungaji, unamuelewa, hutapungukiwa. Hata wakati uko chini, hata kupungukia. Hata wakati umesikia kwamba hapa siwezi, hata kupungukia. He will continue to lead you. Atakuongoza. Hautajiongoza, hautajiongoza, hatutajiongoza. In every ministry we work, we doing this church, yeye mwenyewe hatatupungukia. He will continue kutujaza mafuta. Hatutakubali kukaa nje ya mchungaji, tutakaa ndani, tutakaa ndani ya mchungaji. Tutakubali atulishe, na kutulisha ni neno lake na mambo makubwa sana ambayo imetugojea huko mbele katika maisha yako, katika kile unakifanya. Mungu hatakupungukia. He love you so much. He will comfort you. Atakuponya, atainua maisha yako. Wewe ulio na deni ya mtu, yeye atakulipia. Wewe ambao umekopa kwa Fuliza, atakulipia. Wewe umekopa kwa bank, kwa mikutano ya wamama, atakulipia. Wewe ambao umekopa mpaka kwa duka, atakulipia. He is great God. He is a servant. Amesema hata tupu. I love that, hata tupungukia. Si tusimame kwa neema ya Bwana ya kwamba asitupungukie hii wiki tunaoingia. Just 2 minutes to tell God usitupungukie. Just that, asitupungukie.